وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Naendelea katika mtiririko wa vitabu vyetu vya somo la usulu tafsir, na tayari tumekwisha kumaliza kitabu kile usulu tafsiri cha al-Allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutakianza kitabu chetu hichi sharhu muqaddimati usuli tafsir, sharh ya muqaddima ya usuli tafsiri. Muqaddima ni ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na asharhu ni ya Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahumullah jami'an au alayhim rahmatun min Allah. Na moja kwa moja tutaingia katika mukaddima wa kitabu, pamoja na kwamba kitabu changu kina mukaddima ambao wa Lajnatul Ilmiya fi Muassasati Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen Al-Khairiyya, lakini huwa tutosoma kwa sababu haupo katika vitabu vyenu. Kwa hiyo tutaingia katika muqaddimatul kitab, utangulizi wa kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Al-muqaddimatu, utangulizi. Al-muqaddimatu, utangulizi. Na muqaddima kama Sheikh atakavyosema mwenyewe, lakini tusitoe maelezo. Akasema innal hamdalillah, hakika shukrani zote ni za Allah. Nasta'inuhu, tunamtaka msaada yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wanastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha yeye. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na najilinda kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu. Najilinda kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu. Na nafsi ni yenye kuamrisha uovu. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ni yenye kuamrisha uovu. Wa min sayyiati a'malina, na kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu, basi yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemuongoa, fala mudhilla lahu, hakuna kumpoteza. Wa man yudlil fala hadiya lahu, na yule ambaye Allah alikuwa amemwandikia kupotea hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Qala al-alama Ibn Uthaymeen, hadhihi khutbatu, hii ni khutba, tusamma khutbatul haja, inaitwa khutba ya haja.
Yakhtubuha al-insanu, anaihutubu mwanadamu khutuba hiyo, indama yuridu an yatakallama an haja, wakati anapotaka kuzungumza kuhusiana na haja, yuriduha, haja ambayo yeye anaitaka au anaikusudia, sawaun kanat zawajan, au pia unaweza kusema ziwajan, sawa ikiwa ni jambo la kuoa, au ayu shay'in, au jambo lolote lile, mimma yahtajuhu, katika yale ambayo anahitajia, min umuri dinihi wa duniyahu, katika miongoni mwa mambo ya dini yake na dunia yake. Walihadha tusamma khutbatul haja, na kwa ajili hii ndiyo inaitwa khutbatul haja. Alaykum salaam, vipi? Inshallah. Kwa ajili hii inaitwa khutbatul haja. Wa hadhihi alkhutba, na khutba hii anasema nunabbihu ala faqaratin fiha, tutatolea tanbihi juu ya baadhi ya vipengele ndani ya khutba hiyo. Faqauluhu, basi kauli yake aliyosema, man yahdihi llahu fala mudilla lahu, ay man yuqaddiru lahu alhidayata, yule ambaye Allah alikuwa amemkadiria hidaya, uongofu, fala ahad, hakuna yote, yastatiu an yudhillahu, atakeweza kumpoteza huyo. Wakadhalika la ahad, vile vile hakuna yote, yastatiu an yukhrijahu min alhidayati, kumtoa katika ule uongofu ambao Allah alikwisha kumkadiria. Idha hudiya hidayatu tawfiq, atakapoongozwa katika ile hidaya ya tawfiq, kupewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye atakeweza kumtoa mtu huyo. Wa qawluhu, na kauli yake, wa man yudlil fala hadiya lahu, na yote ambaye atakayempoteza Allah aliyomwandikia kupotea na kumkadiria kwamba kupotea, hakuna kumwongoza. Ay man yuqaddaru lahu ad-dalalatu, yule ambaye alikuwa amekadiriwa kupotea, kwa maana man yuqaddaru lahu ad-dalala, yule ambaye alikuwa ameandikiwa kupotea, fala ahadun, hakuna yeyote yule, yahdihi, atakiweza kumwongoza. Sawaun kana fi dalalati, sawa ikiwa kwamba katika upotovu, wa arada, na akataka ahadun yoyote, an yantashilahu minha, an yantashilahu bimaana an yunqidhahu wa yukhrijahu, ndiyo maana yake yantashilahu. Wa arada, na akataka yoyote yule, an yantashilahu minha, akataka yoyote yule, yani kumuongoa, akataka yoyote yule, an yantashilahu, amtoe katika huo potovu na amtoe katika ule kule kupotea kwake tayari. Kwa hiyo yantashila, intashala bimaana anqadha, ameokoa, wa akhraja, na akamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, amla au vinginevyo, hakuna ambaye atekeleza hivyo. Wa qawluhu, na kauli yake, ashhadu, nashuhudia mimi, ma anna al-af'ala allati qablaha li dhamiri al-'azama, anasema pamoja na kwamba vitendo ambavyo vilikuja kabla ya hivyo ashhadu vipo katika adhama, katika ule kujitukuza. Umefahamu? Pale aliposema innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Umefahamu? Dhamiri zote hizo zipo katika hali ya kufanya nini? Ya ta'dhim linafsihi, yani mtu kwamba yani kueleza yuko mmoja lakini ikachukulika kama iko katika hali ya wingi. Mfano wake sasa na rais akisema kwamba sisi bana tumefanya kadha kadha na kadha, kwa pengine alifanya ni yeye tu mmoja, mimbabi al-azama, si tumefahamu? Au mimbabi ta'dhim, katika mlango wa kujitukuza. Katika lugha ya Kiarabu ipo, inawezekana nahnu yani ikawa liljami ile nahnu, na inawezekana ikawa litadhim. Umeelewa? Anasema pamoja na kwamba vitendo vyote vilikuja kabla yake ni dhamiri ya adhama. Innal hamdalillah, akataja hapo nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Qalu, akasema katika baadhi ya riwaya imekuja innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Tumefahamu? Naam. Anasema qalu, wakasema lianna al-ifrada yunasibu at-tauhid, Kwa sababu kule kupwekesha kuna nasibiana tauhidi pale anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, yani kuweka ifrat kuna nasibiana na tauhidi, kunaendana na tauhidi. Hadha tauhidu lillahi azza wa jalla, hii ni tauhidi ya Allah azza wa jalla. Falansab an yuwahida lafdha alfi'l, yani kinachonasibiana zaidi kwamba ni kulipwekesha lile tamko la nini la kitendo. Ha? Fasara al-ansab, ikawa kwamba inanasibiana zaidi. Kwangu mimi hakuna hiyo fasara. Ayuwahida lafdha at-tauhid, ikiwa kuna tofauti mtaniambia, na tofauti ziko nyingi, sababu chapa yenu na yangu tofauti. Inawezekana kuna maneno mengi kwenu nyinyi hamna, kwangu mimi akakwenu. Ashhadu, nashuhudia, yani anasema wala yu'ta bin nuni, wala hakuna yani nuni adalatu ala al'azama, inajulisha juu ya kutukuza, au ala almutakallim, au juu ya mzungumzaji wa maahu ghairuhu, na pamoja na yeye akawa kuna mwingine, yani wakawa wanashirikiana katika kuzungumza. Tayari wazi. Ama bado, ama baada hayo, faqad sa'alani ba'dhu al-ikhwan, kwa hakika wamenitaka mimi baadhi ya ndugu, au wameniomba mimi baadhi ya ndugu, an aktuba lahu muqaddimata, niwaandikie wao muqaddima, tatadhammanu qawaid al-kulliyya, ambao mukaddima huo utakusanya misingi yote, tuinu ala fahmi al-Quran, misingi ambayo itasaidia juu ya kuifahamu Quran, wa maarifatu tafsirihi, na kutambua ile tafsiri yake, wa maanihi, na maana yake, kufahamu tafsiri na maana yake, watamyiz, na vile vile kupambanua, fi manquli dhalika, katika yale ambayo yenye kunakiliwa kwa hayo, wa maaqulihi, na yale ambayo yalikuwa ndani yake pametumika akili, baina alhaqi, baina ya haqi, wa anwa'i albatil, na aina za batil, baina ya haqi na anwa za nini za batil. Wa tanbihi ala dalili alfasil baina alaqawil, na kutolea tanbihi juu ya dalili ambayo ni kupambanua baina alaqawil, baina ya zile kauli. Hayamo sawa, twendeni. Qala sharihu, amesema sharih, yani almuallifu, almuallif anasema, anakusudia almuallif, yani almuallif anakusudia muallif bihadha alkalam, kwa maneno haya akaweka nambari moja hapo, akasema huwa Sheikhul Islam, huyo muallif ni Sheikhul Islam Taqiyuddin, ni Taqiyuddin ambaye Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn al-Imam Majduddin Abi Barakat Abdus Salam ibn Abi Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Qasim ibn Muhammad ibn Khadar ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyyah al-Harrani. Wulida fi, amezaliwa katika mwaka wa 661, watufia fi, na akafishwa katika mwaka wa 728. Anasema yani almuallifu bihadha alkalam, anakusudia muallifu kwa maneno yake haya, anna taalifahu lilkitab lahu sababun, kwamba kutunga kwake kitabu kuna sababu. Wa sababuhu, na sababu yake, sualun, ni suala ambalo au ni ombi ambalo alikuwa ameombwa au ni kule kutaka baadhi al-ikhwan, kwa baadhi ya ndugu, an yaktuba lahu fi hadha al-mawdu, kumwandikia katika maudhui hii. Wataalifu kad yakunu ibtidaiyan, na tungo siku zote huenda ikawa kwamba ni mwanzo kabisa, min almuallifi, kutoka kwa muallif, hina yara hajata nnas, pale anapoona kwamba haja watu, ila maudhui muayyan, yani kwamba hawa watu wanahitajia maudhui maalum, fayaktuba fihi, akaandika kuhusiana na maudhui hiyo. Wakad yakunu lahu, na huenda ikawa kwake yeye sababu, kuna sababu, mithlu suali baadhi nnas, yani mfano wa kuuliza baadhi ya watu, yani mithlu suali baadhi nnas lahu, mfano wa sababu ambayo ilikuwa yani baadhi ya watu, an yaktuba, kuandika, fi hadha almawdhu almuayyan, kuandika katika maudhui hilo kwa maalum. Falawwal yakunu mas'ulan bilisani alhal, Ya mwanzo inakuwa ni mas'ul, kwamba ametakwa yeye kwa lisanul hal, yani ile hali ile imemtaka, sijui umefahamu, ile hali imemtaka kwamba baada ya kuangalia ile hali, kwa hiyo akaona hii hali kwamba imemtaka kwamba awaandikie kitabu. Anakuwa huyu mtu ameombwa na ile hali, yani lugha ya hali ile inaonyesha kwamba hapa panahitajika paandikwe kitabu fulani. Wathani yakunu mas'ulan bilisani almaqal, na ya pili inakuwa ni kwa lisanul maqal, kwa lugha ya nini, ya ulimi, kwa lugha ya maneno. Fa innal alima, kwa sababu mwanazuoni, idha raa an-nas, atakapoona watu, muhtajina ila shay'in, wanahitajia katika jambo, wa alafa, na jambo hilo anasema wa alafa fihi, na akatunga kuhusiana na jambo hilo. Fa inna hala an-nas, kwa hakika hali ya watu, tastadi, inaitia an yubayyina lahum hadha al-amr, inaitia kwa kuwabainishia watu jambo hili, alladhi, ambalo waqa'u fihi, ambalo lilikuwa limetokezea ndani yake, hata yaarifu hukmahu, mpaka watambue ile hukumu yake, wayataabadu lillahi fihi, na wamwabudie Allah, yani ndani yake katika jambo hilo, ala basiratin, juu ya uoni na juu ya elimu. Wakadhalika kad yusalu an amrin muayyan, na vile vile huenda akaulizwa kuhusiana na jambo ambalo kwa maalum. Yaqulu almuallifu, anasema muallifu, qawaid alkulliya, kaida ambayo ilikuwa ya msingi, maanake ana amrun muayyan, kuhusiana na jambo ambalo maalum liloainishwa, hapo ameweka full stop. Akisha akasema yaqulu almuallifu qawaid alkulliya. Kwa nyinyi ipo hiyo? Haya, kwa leo panatosha hapo. Kija inshallah takuja kuondokea hapo.